Mahfudh, umma huo unaingiza tonge moja katika kinywa chake, yabda bibismillahi rahmani rahim. Unaanza umma huo unapoingiza tonge kwa kusema bismillahi rahmani rahim, wa yakhtim bilhamdulillahi rabbil alamin, na unamalizia kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini la staajabu, licha ya kuwa anaingiza tonge katika kinywa chake anapata afya na kushiba, lakini kwa staili hiyo, kwa kuanza bismillah na kuhitimisha kwa alhamdulillah, umma huo umeuandikia kwamba utasamehewa madhambi walioyafanya. Nabii Musa hakufahamu umma huo ni kina nani, akamwambia Mola wake, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ij'alhum ummati ya Rabbi, jalia umma huo uwe ni umma wangu. Mungu akamjibu, haiwezekani, innahum ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huo ni ummati Muhammad, wewe hauko kwenye ummati Muhammad. Musa akaona maneno mengine, akamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, hunaka ummatun, kuna umma idha hamma bihasanatin, pindi umma huo akikusudia mtu kufanya jema, falam ya'malha, na hakulifanya hilo jema, katabaha hasanatun kamila, unamwandikia mtu huyo midhali amekusudia kufanya jema na hakulifanya kwa sababu zozote zile, basi Allah mtu ndani ya umma huo unamwandikia kwamba amefanya jema moja. Wa idha hamma bihasanatin faamilaha, na pindi akikusudia kulifanya jema na akalifanya, katabaha asharatu hasanati, ikiwa akalifanya ni jema moja, lakini unamwandikia mema 10, au sab'ati dhi'fin, au